Baada ya mke wa rais wa Marekani Donald Trump kunusurika kuanguka, White House yataka kufanyika kwa uchunguzi. Ilikuwa kama hasira ambapo Trump alianza hotuba yake katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwa kuishambulia kuwa na ngazi mbovu ya umeme ambayo nusra imwangushe mkewe wakati akipanda kuingia kwenye jengo la Umoja wa Mataifa. Rais wa Marekani Donald Trump alianza hotuba yake ya dakika 55 katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwa kuikosoa taasisi hiyo kufuatia hitilafu ya ngazi ya umeme iliyokaribia kumwangusha mkewe Melania Trump. Rais Trump ambaye Jumanne iliyopita Septemba 23 mwaka huu 2025 alihutubia mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, ni kama alikuwa amepandwa na hasira kwa tukio ambalo baadaye lilitolewa ufafanuzi na msemaji wa Umoja wa Mataifa. Ngazi hiyo ya umeme ilisimama ghafla wakati Trump na mkewe wakipanda katika jengo la makao makuu ya Umoja wa Mataifa alipokuwa akienda kuhutubia taasisi hiyo yenye nchi wanachama 193. Trump alipokuwa akitoa hotuba yake alitoa tathmini juu ya uwezo wa taasisi hiyo ya kimataifa. "Kile pekee nilichopata kutoka Umoja wa Mataifa ni ngazi ambayo ilipokuwa ikipanda ilisimama katikati kabisa. Kama First Lady, mke wa rais, asingekuwa na hali nzuri, angeanguka," alisema Trump akimaanisha mkewe Melania Trump. Trump aliendelea kulaumu na hapa namnukuu, "Haya ni mambo mawili tu niliyoyapata kutoka Umoja wa Mataifa: ngazi mbaya na teleprompter mbaya, yaani kifaa cha kusaidia kusomea hotuba bila kuangalia chini kwenye karatasi." Kufuatia tukio hilo la ngazi kusimama ghafla kwa sekunde chache, Ikulu ya White House imetoa wito wa uchunguzi kuhusu hitilafu hiyo. Hata hivyo, msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric ametoa ufafanuzi kuhusu tukio hilo kwamba hitilafu hiyo imetokana na kitendo cha mpiga picha wa Rais Trump kuwahi mbele ya kiongozi huyo kuchukua picha za kumbukumbu kulifanya aguse sehemu iliyosimamisha ngazi hiyo. Dujarric alifafanua kwamba mpiga picha huyo huenda bila kukusudia aligusa moja ya kifaa cha usalama cha ngazi hiyo na kuifanya isimame ghafla. Amesema uchunguzi wa awali umeonyesha kuguswa kwa kifaa cha usalama wake ni kulinda usalama wa mtumiaji, teleza kwa bahati mbaya, kuwasaidia wasianguke kwa kuigusa na kusimama kwa muda. Tangu Trump aingie madarakani, uhusiano kati ya Marekani na Umoja wa Mataifa umedorora. Hivi karibuni Marekani ilijiondoa kutoka katika mashirika kadhaa ya Umoja wa Mataifa yakiwemo Baraza la Haki za Binadamu, Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO, pamoja na Shirika la Misaada na Kazi kwa Wakimbizi wa Kipalestine katika Mashariki ya Kati. Pia Rais Trump alianza hotuba yake kwa kutangaza kuwa kifaa cha kusaidia kusoma hotuba bila kuangalia chini kwenye karatasi, yaani teleprompter, hakifanyi kazi. "Sina tatizo kutoa hotuba hii bila teleprompter kwa sababu teleprompter haifanyi kazi," alisema, akidai bado ana furaha kuwa ndani ya ukumbi wa Baraza Kuu. "Naweza kusema tu kwamba yeyote anayesimamia teleprompter hii yuko kwenye matatizo makubwa," aliongeza. Dakika chache baada ya kuanza hotuba yake, Trump alionekana akisoma kutoka kwenye nakala ya hotuba yake iliyochapishwa kwenye karatasi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.